Nasema kama muda wa maandalizi ni tatizo, lakini kwenye mazingira yenye tumo ndani kucheza mechi za mashindano ya Afrika, mechi za ligi, mechi za FA, ni inakuwa kama kawaida kucheza kila siku tatu. Sasa kwa hiyo tunaamini kama sana sana mchezo wa kesho, preparation ya kwetu hivi ni sana sana recovery, juu tumecheza mechi juzi, hivi ni recovery na sana sana kutengeneza watu kiakili, kuingia kwenye mechi na concentration kubwa, juu tunajua kama ni mechi haitakuwa rahisi. Tunakumbuka mechi ya kwanza tumechezea kule, nadhani ilikuwa Mwanza, tukafunga 1-0, wakapata penalty, kipa kaokoa wa kwetu. Sasa tunaamini kama ni mchezo, na pia tunaamini kama hiyo mechi ilikuwa ni mechi moja ya mechi zenye tumepata usumbufu mkubwa ndani ya uwanja. Sasa tumejiandaa kesho, tuko tunaelekea kwenye ukingoni wa ligi. Sasa kila pointi ziko very important juu tu kuelekea kwenye kufulfill malengo ya club. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa vizuri kiakili, kiufundi, kwa kusema tukabiliane na timu nzuri ya Kagera Sugar. Nikizani mabadiliko yanapaswa kuwa juu juzi tumecheza mechi, kuna wenye pia wameanzia benchi hiyo mechi, na pia kuna unapaswa kufanya rotation kidogo juu uingize watu wenye wana nguvu zaidi, na pia na mind zenye ziingie ziko fresh, lakini sio ni kufanya pia hata unafanya mabadiliko unaangalia usiadhiri balance ya timu, tubaki kwenye juu, tubaki na level ya performance yenye tunapaswa kuwa nayo, lakini mabadiliko yanapaswa kuwa. Kwa huyu wakati, kitu kizuri kwa huyu wakati naweza sema kama squad imekuwa imepanuka. Wachezaji wenye walikuwa kwenye injury wamesharudi. Morrison amerudi, Bryson amekuwa ameumia na yeye karudi mazoezini. Naweza sema kama hivi machaguo amekuwa mengi zaidi, lakini pia Morrison hatuwezi kumurush kuingia kwenye mchezo, ni kumubuild polepole fitness yake, fitness game ya kwake, juu tusisahau kama mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 against Azam tarehe 25. Sasa nasikia miezi yenye imepita karibuni miezi 4 hajacheza. Sasa sio mtu mwenye atapita na ingia kupata namba wala kupata dakika mingi, inabidi tu build polepole kuanzia hapo juu, pia tufanye prevention pia injuries irudi, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.